Kupitia ukurasa wake wa Instagram, rapper Young Lunya ameshare ujumbe ambao anaonyesha hivi karibuni atakuja na freestyle session au ngoma mpya ambayo itakuwa kwenye muundo wa freestyle kama anavyofanyaga siku zote, kama freestyle session 1, session 2 na session 4. Pia amesikitishwa na namna ambavyo industry inashindwa kumpa heshima kama vile ambavyo inatakiwa aipate. Sasa namnukuu namna ambavyo alikuwa ameandika: "I feel the hip hop industry has been disrespecting me. FS7 might be the last freestyle, history will judge me." Afu kamaliza na kaemoji kambuzi hapo. Sasa tafsiri yake ni kwamba nahisi kiwanda cha hip hop kimekuwa hakinipatii heshima. FS7 inaweza ikawa ndiyo freestyle yangu ya mwisho na historia itanijaji mimi. Afu mbuzi. Sasa kwa mujibu wa hii posti inamaanisha Young Lunya anategemea kuachia kazi yake hivi karibuni, na kama tunavyomfahamu anafanyaga freestyle session. Last time amefanya freestyle session 6 ambamo alitaja ngoma zake zote ambazo zinapatikana kwenye album yake ya Mbuzi, lakini pia later akaja akaachia album na baada ya hapo tukawa tunaona kama ukimya. Baadaye kidogo akaja akaachia The Statement ambayo pia ni ilifanya vizuri, lakini sio kwa kiwango hicho kama zilivyofanya freestyle session 5 na zile freestyle session nyingine ambazo alizitoa mwanzo. So this time around anasema kwamba haoni kama anapata heshima au anapewa heshima kama vile ambavyo inastahili angekuwa anaipata kulingana na kazi sasa ambayo anaifanya. Kwa namna ambavyo nimemwelewa ni kwamba yani ukilinganisha effort na kazi ambayo anaifanya kwa industry ya hip hop ni kubwa kuliko hiyo heshima ambayo anaipata. So anategemea kuachia hiyo freestyle session yake ambayo ameipa jina la FS7 na itakuwa ndio freestyle session yake ya mwisho, na hatakuja kufanya freestyle session nyingine tena. So anawaachia sasa nini, kama mtamjaji vipi kwamba sasa mtampa hiyo heshima au ndo mmeamua kukaza? Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in Town, Duncan 99, na hii hapa ni LandLord TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetupa support kubwa sana. Until next time.